Rais William Ruto amebaini kuwa asilimia kubwa ya ajenda 10 zilizokuwa katika mkataba wa makubaliano baina ya chama cha UDA na chama cha ODM mwaka uliopita zimeafikiwa, akibaini kuwa serikali jumuishi imeweza kukabiliana na deni la kitaifa kupitia mikakati walioweka kama kuondoa ruzuku katika baadhi ya bidhaa kama mafuta na unga. Wakizungumza walipokuwa wakitoa mstakabali walioafikia katika makubaliano hayo, wameeleza kuwa serikali itafidia walioathirika wakati wa maandamano ya kizazi cha Gen Z. Hata hivyo, wameshikilia kuwa mkataba huo hautakoma hapo, ila vyama hivyo vitazidi kushirikiana hadi uchaguzi mkuu ujao. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Takriban mwaka mmoja na siku 3 baada ya Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa chama cha ODM Raila Odinga kutia saini mkataba wa makubaliano baina ya chama cha ODM na kile cha UDA. Sasa viongozi wa vyama hivi wamebaini kuwa asilimia kubwa ya ajenda 10 zilizokuwa katika mkataba huo zimeafikiwa, wakibaini kuwa serikali jumuishi imeweza kukabiliana na deni la kitaifa kupitia mikakati walioweka kama kuondoa ruzuku katika baadhi ya bidhaa kama mafuta na unga.
In 2022, there were six countries that everybody believed in the world they were going to default on their foreign financial obligations. One of them was Kenya. And why was Kenya there? Because we had the highest, the largest Eurobond of $2 billion. For we had to cut down on spending by about 300 billion. We had to remove subsidies on unga. We had to remove subsidies on fuel. We had to eliminate, we had to stall some of our projects because we had to pull back from continuous borrowing.
Na ikiwa makubaliano haya yalijia kufuatia msukosuko wa kiuchumi na wa siasa baada ya maandamano ya kizazi cha Gen Z, viongozi hao walibaini kuwa serikali itafidia familia za walioathirika wakati wa maandamano kama mkataba huo ulivyobaini, ila wakiwataka waandamanaji kufuata utaratibu wa maandamano ili kupunguza visa vile.
We want our police to be professional, but for now we are going to compensate those who lost their lives. Just to give some, I mean to give some pole to the people who lost their loved ones. And if pole for those who were injured in those demonstrations.
Wakisema serikali jumuishi imewezesha ugatuzi kwa kutoa mgao wa serikali za kaunti kwa muda, akisema kabla muhula wake wa kwanza kukamilika, mgao kwa serikali za kaunti utafika nusu trilioni na katika mwaka wa kifedha utakaoanza mwezi Julai, serikali itaweka hazina kwa wawakilishi wadi.
Last year, we increased 30 billion from 385 to 415 billion. Next year, definitely, when we do the 450 shareable revenue, we will be going towards 550 billion. We will have crossed the half a trillion line from this June. In the next budget, counties, county assemblies will have their own independent budgets.
Hata hivyo, kiongozi wa chama cha ODM Daktari Oburu Odinga akisema mkataba huu hautakoma kwa ajenda hizi pekee, ila vyama hivi vitazidi kushirikiana hata wakati wa uchaguzi mkuu ujao.
7th of March, which was slated as the date for making the report, was not the end of the broad-based arrangement. The broad-based arrangement goes up to 2027.
Isaac Musyoka, Undugu TV.